Sio unaniangalia, huyo ni nani?
Acha basi hayo mambo. Hizi ni SMS za mitandaoni tu.
Ah, basi nisamee, niliingia tu na wivu.
Ni haki yako mke wangu unionea wivu.
Nilijua labda kina Zai hao wameshaanza kukusumbua.
Hamna bwana.
Sawa, njoo tulale basi.
Sawa mke wangu. He, wewe
Mimi ndio. Mbona unashtuka?
Zai, umekuja kufanya nini hapa na umejuaje kama mimi naishi hapa?
Mji mdogo Mwanahamisi. Lazima nijue unakoishi. Najua kila kitu kukuhusu. Nasikia siku hizi unauza samaki feri. Kwa hiyo lazima nipajue kwako. Niambie. Naona umekuja kutulia zako. Huna shida na mtu. Umeamua kuanza maisha yako mapya.
Ndiyo, nimeamua kuanza maisha yangu mapya kama single lady. He, umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kukupa taarifa muhimu sana ambayo unatakiwa kuijua.
Yasiwe tu mambo ya nyuma, maana sitaki kujua chochote kuhusiana na mambo ya nyuma.
Ni muhimu kujua, tena ni muhimu sana.
Nakusikiliza, unajipia gani?
Kumbe kuondoka kwetu pale kwa mzee Musa ilikuwa ni mchezo. Ilikuwa ni mbinu ya mke mkubwa. Yeye ndo alisababisha mpaka tukaondoka pale. Yeye ndo chanzo cha mama yetu kufilisika. Yeye ndo chanzo cha ile nyumba kuchukuliwa na benki. Yeye ndo alifilisi kampuni za mama yetu. Alafu akamzunguka na kuzinunua. Na ile nyumba pia vile vile. Alikuwa na mpango wote tuondoke pale, abaki peke yake.
Nini? Nilijua tu. Nilijua tu. Maana mimi kila nilikuwa nikimwona yule mwanamke naona amebadilika, madharau. Ama kweli yule mwanamke ni nyoka na uweze kumzania. Ehe, wewe umeyajuaje hayo?
Nimeajuaje? Katika pitapita zangu, kumbe walirudi saizi wanaishi kwenye ile nyumba. Mke mkubwa anaishi kwenye ile nyumba na Musa. Wanajiachia, hawana hata pressure. Lengo lake ilikuwa sisi tudai talaka na tuonekane kwamba sisi tulifuata pale pesa. Na limetimia.
Eh? Kwa hiyo kumbe yule mwanamke ndo anatufanyia hivi. Jamani. Sina hamu. Ndio maana kuna siku nilikutana nao kule feri wanatafuta samaki. Yule mwanamke ni mshenzi. Kwa hiyo anajifanya kwamba mzee Musa ndo nini labda? Ndo atakuwa naye peke yake au? Hey.
Nahisi anadhani hivyo. Amesahau mzee Musa ni mtu wa wanawake wengi. Ataoa tu. Apende asipende. Ndio hivyo, nimekuja kukwambia ukao ukijua hilo.
Ama kweli haya ni maajabu. Yule mwanamke hata umzani. Kwa hiyo sasa hivi anaishi na mume wake mwenyewe, wanafurahia ndoa yao. Lengo lake lilikuwa kututoa pale na limetimia, maana tuliondoka wote. Na wewe mbona unafuatilia sana hili jambo na angali mwenzetu umepata bahati na umeolewa? Si ungetulia na mume wako au? Sio kubaya lakini.
Hivi Mwanahamisi hujaacha tu. Kwa hiyo nafikiri mimi nimekuja kukupa hizi taarifa, nataka sana kurudi kwa mzee Musa au? Mimi nimekuja kukwambia tu umjue adui yako. Basi ujue kwa nini uliondoka pale. Mimi nina mume wangu, nina furaha na ndoa yangu. Nimekutafuta tu nikaja nikakupa taarifa na wala si vinginevyo.
Mimi mwenyewe naona una furaha na ndoa yako. Haya mwaya, taarifa nimezipokea, nimekuelewa. Kwa heri.
Kwa hiyo hivyo tu basi, hauna mpango na chochote
Kama kipi Zai?
kwenda hata kufanya fujo kwa mke mkubwa, lazima tulipize kisasi. Unajua nini? Mimi sio kwamba namtaka sana mzee Musa, kwa sababu mimi ukizingatia na ndoa yangu nimeshaolewa. Mimi mke wa mtu, tena ndoa yangu nina furaha nayo, nampenda mume wangu sana. Sema ndio hivyo.
Mke mkubwa ametusababishia maumivu sana na ametuzunguka. Kwa nini na sisi tusimpe mateso yale yale ambayo alitupa sisi?
Ni wazo zuri, lakini nitaanzia wapi mwenzangu?
Wewe, yule mwanamke anaonekana hajiamini. Cha kwanza tuanze kumtesa roho yake. Nenda pale pale kwao kwanza, kaanzishe varangati, tumtikise bwana.
Je, wakiniteta polisi? Mi naogopa mwenzangu.
Ngoja nikae kwanza, maana unanichelewesha mwenzangu. Yaani wewe, polisi wa nini? Mbona mimi nishaenda pale? Nakwambia nimeenda pale nimetikisa haswa. Nimemwacha bibi yule hana amani. Kwa hiyo na wewe unabidi uende. Yeye mwenyewe mbona ametuumiza bwana? Acha mambo yako.
Ulienda? Weza iwe, una hatari. Na si mke wa mtu jamani.
Mimi cha kwangu hakiishagi. Nilipopata tu taarifa kwamba yule bibi yule ndo alitugeuka, sijataka kumbakiza. Nimeenda na nimempa heka heka haswa. Na wewe inabidi uende. Alijue shengesha lako, umesikia?
Kweli. Maana maisha magumu naishi huku mtaani ni kwa sababu yake. Yaani mimi Mwanahamisi leo nikupanga huku chochoroni huku chumba cha kiza kisichokuwa hata na umeme. Naishi maisha magumu, kula yangu ya shida. Yeye mwenyewe anajitanua tu kwenye ile jumba. Hapana, kwa kweli nitaenda lazima.
Fanya uende. Ehe, wewe kwangu sasa hivi kuna nini? Sina muda kabisa hapa, nataka nitoke. Dada jamani, tuingie ndani maana nina ubuyu huo. Sina muda wa kuingia ndani zaidi. Nina haraka, nataka nitoke. Ehe, niambie kilichokuleta ni? Dada, huwezi amini nimejua kila kitu. Yaani nimefuatilia, nimejua kila kitu. Kumbe ule mke mkubwa yule, mke mwenzangu, alikuwa ni nyoka balaa. Yeye ndo amesababisha mpaka tumeondoka pale nyumbani. Kumbe yeye ndo alikuwa alinunua kampuni za mume wetu. Na yeye ndo alifanya mpaka hadi mume wangu akafilisika. Na yote ni njama ili tuondoke pale nyumbani. Na alifanikiwa mke mkubwa yule. Hata sina amnaye. Hivi Zai, utatulia lini kwako jamani, ujenge ndoa yako mpya? Ina maana hujamove on kabisa kwa yule bwana. Yule kibabu alikuwa anakupa nini wewe? Kwa hiyo umetoka huko kwako kote kuja kunieleza upumbavu. Yule mke mwenzio ana akili, kubali alikuzidi akili. Hata kama ningekuwa mimi, jamani, ndoa ukiwenza siwezi. Na ningefanya hivyo hivyo. Dada, sasa ndo majibu gani hayo? Hemu acha upuuzi wewe. Rudi kwako kajenge ndoa yako na mume wako. Acha kuhangaika. Unataka kurudi kwenye ile ndoa au? Je, sikuelewi. Maana kila siku tukikutana. Oh, eh? Ha? Musa, Musa, Musa. Wewe una shida gani? Niambie. Bado unamtaka? So hivyo unavyofikiria. Mimi lengo langu nataka nilipize kisasi. Yule mwanamke lazima ajute, lazima maji yaite mma. Yaani tumekaa naye muda mrefu mle ndani. Miaka yote anapanga jinsi ya kututoa na amefanikiwa. Kwa hiyo na mimi nataka nilipize kisasi. Mimi nataka tu nimuone akiteseka. Kwa hiyo hivi nikuulize wewe Zai. Sasa hivi umeolewa na mume wako peke yako. Vipi akikuolea mke mwingine? Maana una heka heka, hautulii kwako. Haumtunzi mume wako. Kuto kuhangaika. Saa hizi saa ngapi? Unazunguka tu kutaka kujua mambo ya Musa na mke wake. Badilika bwana. Dada, lakini mimi nimekuja kukwambia tu na hata sitaki ushauri, maana nimeshafanya maamuzi. Ushauri wangu, tulia na mume wako. Ujenge kwako. Ujenge familia yako peke yako. La sivyo utavikosa vyote. Kwa heri, sina muda wa kupoteza na wewe. Hata Kwa nani tena saizi jamani? Na mimi nimetoka kazini nimechoka, yaani hata sijisikii kunyanyuka hapa na kwenda huko nje. Nani sasa hivi nyumbani kwangu? Ah. Umeona mzimu eh? Tena mzimu haswa. Umekuja kufanya nini hapa mwanamke? Sasa huyo mzimu asimamagi nje akiwa anaongea. Nipishe naingia ndani. Umekuja kufanya nini kwangu mwanamke? Na unajilazimisha kuingia ndani, umekaribishwa? Eti nicheke mie. Hivi kumbe ni nyoka kiasi hicho? Eh? Kwa hiyo ulituzunguka ukafikiri labda? Naomba utoke kwangu. Toka kwangu Mwanahamisi. Toka kwangu kabla sijakupigia kelele za mwizi. Mnajilazimisha nini hapa kwa mzee Musa? Amkae mkatulia. Kwani hapa kuna almasi au? Ukurasa wenu ushafungwa Mwanahamisi. Hakuna tena ukurasa. Naomba utoke. Kama pesa za mzee Musa zilishaisha. Hana pesa tena. Kwa hiyo naomba utoke kwangu. Nakupa dakika 2, naomba uondoke. Eti kirahisi hivyo? Uliotufanyia unaona mazuri? Yaani hapa ndo nimefika. Ikiwezekana ongeza bajeti ili niweze kula kabisa. Na chumba changu ni kile kile, nadhani nitaenda kulala. Hapa siondoki. Siwezi kutabika huko mtaani kisa wewe. Unanitoa kwenye ndoa yangu. Hivi mnajua mnanichekesha sana nyie wanawake. Juzi mwenzako alikuja hapa. Hii nyumba ina nini? Mbona mnapapenda sana hapa? Eti nilikutoa kwa mume wako. Huone aibu. Si ulidai talaka peke yako? Mimi nahusika vipi hapo? Mlikuwa mnapenda tu pesa. Maisha ya shida. Haya. Umeona amefilisika, mmemkimbia. Mmeona sasa hivi amerudi kwenye chati na nyinyi mpo. Hivi hamuoni aibu? Mwanahamisi, emfanya utoke kwangu. Toka kwangu. Upesi. Nikiingia ndani, nikirudi nisikukute hapa. Siondoke. Hata nivyo nataka kuongea na Musa. We nisubiri tu hapo. Nakuja sasa hivi. Ngoja nikakuletea dawa yako. Naona unijui wewe. Mida hii kweli Zai, mke wangu. Hamna mme wangu, nimetoka tu sasa hivi. Nilikuwa nimeenda tu hapo mbele. Unajua ni muda gani nimerudi nyumbani mimi?